Chukue muda mrefu sana kupeana majibu. Bosco, IEBC tumekuwa nawe katika majadiliano kadha wa kadha toka linabuniwa jopo wakafanyiwa uhakiki mpaka likatengenezwa, wamesimamia chaguzi kadha wa kadha, lakini tunapoangalia mbele, unadhani wako tayari, wanao uwezo?
Swali nzuri, shukrani sana kwa mwaliko huu.
Karibu sana.
Mwanzo pia niseme, ukitaka kujua kitakachotokea kule mbele, unaangalia historia na wakati huu. Niseme kwamba
Bila shaka tarudi kuangalia mikrofoni yako, naona kidogo iwakishe.
nasema hivi, shukrani kwa mwaliko huu, na pia niseme kwamba ukitaka kujua tutakachokiona pale mbele katika 2027 ni vizuri uangazie tunachoyaona sasa hivi na hapo mbeleni. Ukiangalia kwa mfano IEBC imekuwa imejitayarisha kwa njia iliyo sawa. Kwa sababu gani? Inaweza kuwa haijafikia kiwango tunachokuwa tunatarajia, lakini ukikompare hii IEBC na zile zilizokuwa pale mbeleni, hii imepiga hatua. Kwa mwanzo nasema hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia katika masuala ya teknolojia, masuala ya the roadmap, masuala ya kuandikisha au wapiga kura. Ukiangalia IEBC wakati wa uchaguzi wa 2022, kwa wakati kama huu wa, let's say 2021, kulikuwa bado IEBC hijaweza kufikia ile bajeti ama the focus yenye ilikuwa nayo ya ku register watu. So kwangu, kwa maoni yangu, Wakenya tumepiga hatua katika haya masuala ya uchaguzi na demokrasia, na nasema kwamba ni vizuri mahali tulipofika kwa sasa hivi, ukiangalia kama nilivyosema, inaweza kuwa tujafika level ambayo tungetarajia, lakini ukiangazia teknolojia, the roadmap, the registration of voters, ukiangalia kama hii by election imefanywa hapa Ol Kalou, I think imeonyeshana confidence in IEBC. Kwa sababu gani? Ukiangazia hii by election kuanzia wakati watu walipiga kura, kura zikahesabiwa na kura zikakuwa announced, ilikuwa generally peaceful. Kama itakuwa hivi tukielekea katika 2027, then kila mtu anataka Kenya iliyo na yenye amani kwa njia kama hii. So lakini kidogo kuna tashwishi katika ile bajeti.
Bila shaka.
Labda bajeti iko na deficit kidogo. IEBC labda walikuwa wamepeana bajeti 74 billion. Kwa sasa tuseme wamepewa amount ambayo let's say ni 40 something, imebaki kama 20 na kitu. So tuseme kwamba Wakenya kwa sasa wanafaa kuwa wanaangazia mno kuhusu ambao IEBC wapewe pesa ambazo zinafaa. Wabunge kama sasa tunajua wako Naivasha, wanafaa kuwa wakijiuliza, tunaelekea katika uchaguzi wa 2027, bajeti inatosha? Kama haitoshi, ili ni jambo la dharura la kupitisha, ndio tusiwe na mambo ambayo yanarudisha IEBC nyuma wakati wanatayarisha huu uchaguzi.
Asante sana. Nisikie sauti ya kike nayo, manake pia wapo kwenye mjadala huu wa kisiasa.